Hii ni ule mtungi wa pombe.
Weka hivyo hivyo tu.
Sio vya kwetu.
Ah, weka hivyo.
Vitoke kwanza huko.
Ah, weka hapo
Sawa,
Baba, ni mila mbili.
hapo. Aha.
Vikibaki huku tukiviongelea tena msitudai.
Maanake vikingoja
Mnatuziria. Ndio mila baba.
Venu sekela bikala sekela
Mtoe kwanza vya kwenu vitoke.
Sawa,
bikala.
Si hivyo baba?
tukubaliane hivyo.
Ya.
Oiki kila byanje mnabukati ya.
Sisi tuliona sababu inaanza kumwaika.
Baliipakia sana. Ilikuwa na 28 kilo.
Vetu
Ya 28 bali kweli kabisa.
tuliona inaanza kumwaika, ndio maana tulisema msitikise, kae hapo tu, malizie maneno tu, baadaye tutajua jinsi gani tutafanya.
Ya limwe.
Inamsaidia.
ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Ani kitu gani hapo?
Hii inapigaga kichwa kama vile
Samani pole pole. Pole pole mtu.
Kamata bina.
nikipiga kwa magoti.
Hapana, hapana, haitakuona kitu.
Za huku zinajua sheria baba. Haiwezi kupika.
Bwana wangu kuya anaogopa.
Ndiyo sheria. Ndiyo sheria.
Mwache tu hapo asikusumbue akili zako.
Na mtungi wake huu.
Weka kwanza hapo.
Ibotolo. Bonyemu. Bokonda.
Karibu, karibu.
Bokonda longo. Bonyemu. Ibocho. Bitu bitungwa. Elfu chinachi. Bonyemu. Bokonda. Ibocho longo. Dolari. Bono kyo kama dolari.
Kumasilingi ni
Tunashanga mashilingi bachoza shilingi tolelila tata tolelila.
Mwalutule, mwasaule, mwakabweloni.
Mwato
Ndio tata.
Ibocho longo. Bonyemu. Bokonda.
Ingine
Na moka boibocho ikana. Dolari. Moko. Bonyemu. Bokonda.
naona ule ananiangalia jicho mbaya. Nikaona niongeze tu. Unajua mimi nilikuwa natereka dagaa.
Ulifanya
Unaweka mkono unarudisha dagaa mbili huko, ndio maana nikaona niachie tu.
Kila baba akianza hapo nakwambia ni hatari
Basi kwenye sherehe
Uliongeza sasa.
hapo.
ndio maana niliongeza.
Akianza hapo nakwambia ni hatari. Sawa?
Mwasaule na mwakabweloni. Sawa, twongo uno msao. Kitangu tushungu ila kwanza.
Sasa hapa ni mila mbili. Kwa kweli mila zikiwa mbili huwa tuna, na ndio maana kuna kuwa tofauti.
utofauti.
Na ndio maana sisi kama sisi mkienda oa ni bazazi kwa bazazi, Naamini watoto wako hapa. Watoto yetu wa kwetu haiko hapa na wa kwenu wenda naye kwa juu simjui, wenda naye haiko hapa. Sasa kimwambia mgeni toka, sisi kwetu anakuwa huyo mtu hajakuheshimu kabisa, kwa sababu mtu akutembelee umwambie aende kaa nje. Sisi kwetu sisi wenye nyumba ndo wanatoka wanaacha wageni, na ndio maana nitashangaa nikienda ambia mzazi wetu kwamba babu kwenye tulienda mpaka wanatuweka nje. Sisi tunajua kwamba heshima, mkwe ni mtu anaheshimiwa, kwamba wakisha kuikalisha ukianguka kwa mama mkwe. Kuna vitu vingine sisi sio adabu yetu kwamba kule kuna wamama baje waanguke kwa mama mkwe. Sije kwa kweli mngetusamehe sisi ni mila mbili tofauti. Ni aibu kutuambia tusimame, uone unapita kwa baba mkwe unarudi tena kwa vichwa vyao. Sisi tunaona, unajua mimi ndo mara ya kwanza kushiriki kwa hii mila, ndio maana director iko hapa, ndio naambia record. Sasa ukiniambia naona kwamba ni vigumu baba yangu. Hatujaruhusiwa sisi kusimama kwa mkwe yako. Yaani sio adabu, sio adabu. Ukishakaa hivi kuja simama, umemaliza na kwenda. Ndio adabu yetu. Sasa tukipoteza ile adabu, sasa nitajifundisha siku nyingine nikija hapa, mie ule nakuwa nje, mie ule naingia. Baba, tunawaheshimu sana. Tunawaheshimu sana sana, na mila yetu au simamaki kwa mkwe yako. Kumbe mungetuwia radhi, sisi ni watoto. Mtuheshimu, hatujafundishiwa kusimama kwa baba mkwe. Mungetusamehe baba, kwa sababu kinachofanyika hapa na sisi tutapeleka ripoti. Sijui mtama wamenielewa. Kwa kweli ndio mila yetu. Naomba radhi, radhi. Hatuwezi simama kwa baba mkwe, tutakuwa tuna adabu na watatuelewa.
Mie siko msemaji, huyu sio msemaji. Nilipenda kusema kidogo, siko msemaji lakini msemaji ni huyu. Ni kusema kila watu wao wanaheshimia mila yao. Wewe unasema ndio kuhusu mila yenu. Na sisi mila yetu mgeni akifika kama vile familia aisemage hata neno hii moja. Ule mgeni akishasema tu nani ni nani neno nani neno yake yenye iko nayo familia sina kutana kunyumba ndo wanasema. Lakini kusema eti wewe mgeni kale hapa. Tayari kabisa sisi familia tumeshaandaa sehemu ya nini ya mgeni kukaa. Huko mtoto wetu tumeshakuandaa sehemu ya nini ya kukaa. Unakuta unasema maneno unarudia. Ndio mila yetu inasema hivi. Na sisi hatuwezi kuvunja mila hapana. Ni mila kabisa na sisi. Tukisema hivi mbo mwikale hapa, sisi tuikale hapa hivi. Kumbe tutalala hapa hivi. Ndio mila sisi ya Kiwembe. Kwa hiyo ni kusema ile sehemu kwenye sisi tumepatia ndo ni kwetu kunyumba. Hatukuwafukuza, tunaheshimia kwa sababu ni mtu nyumba. Ndio mila yetu kisi na sisi nasema. Asante sana.
Benu ibochwa?
Mm.
Ibochwa luni.
Mm.
Unajua ninaposema neno ibochwa sio wote tunalielewa ni nini. Na nyie na sisi hii sio mara ya kwanza na haitakuwa mara ya kwanza wala haitakuwa mara ya mwisho. Sisi na Wafuleru tunaueana sana. Huku kuna upa wetu na huku kuna upa wenu, wako wengi tu. Sasa sisi tunavyoeana huwa sisi mkija kwetu lazima mtafuata zile nyayo. Sisi tukienda kwenu lazima tutafuata nyayo zenu. Na uliposema hapo ukamalizia kusema ya kwamba tutaenda kuambia kule tulikotoka ile ya hii habari. Yaani inamaanisha hii ambayo utakayoyaona hapa ndio utakayowapelekea kule nyumbani ambapo ulikotoka. Ulikuja hapa kama mtoto wetu, tumekupatia inaitwa ekolo. Najua kule balikuambia kama kuambia ndio hivi. Ile inaitwa ekolo. Yaani ukifika wewe mtoto wetu tunakupatia nyumba yako. Hii hapa humu ndio mwako, utakuwa unakulia chakula, labda ukitoka unaweza kuja kusimamia humu, kila kitu ni humu. Sasa kule ambako baba wako mkwe wako kule, ndio utakuwa unatoka mle mwako mwekolo unawafuata kule. Mkishasema maneno wanakuambia sasa tutokee kwanza tuongee kidogo, mnatoka nje, baadaye wanaenda kuwaita, mnakuja. Siku ilitoka mtu kama akaenda kuwaita huku tumeshakuwa tayari. Yaani alitoka kule kwa baba wako mkwe wako, Bakawafata kule kwekolo yako. Hiyo ni mila na desturi yetu sie Babembe. Na najua uliwahi kuparticiper zimoja kama kwa kuparticiper, lakini leo umeiona na utaiona vizuri na utaielewa. Si mbaya wewe kusema tokee kidogo, sisi tumekufukuza, hapana. Hatuwezi kumwambia mtoto toka nje eti kwa kukufukuza, hapana. Tukikwambia toka nje utuachie kwanza, inamaanisha tubaki sasa sisi na sisi tujiandae kama jinsi ulivyokuja unajiandaa. Sio ni mtoto mgeni wetu. Lazima tufanyize na sisi tufanyize mambo hapo. Sasa baba yangu mkwe nao wamenipenda. Najua hiyo imeeleweka hiyo. Na hii sio mara ya kwanza, wengine tulifanya wengine mambo hapo nyuma waliona, najua wengine watayasema tu waliona. Hiyo isiwe kisemeo, hapana. Na ijapokuwa kuna mila mbili tofauti. Na kama mila mbili tofauti, wewe hauwezi kuja na zile mila. Wewe lazima ulizie huko wanakuwa wanao aje huko. Wanakuwa wanafanya aje huko. Ile mila ambayo utakayokuta kule ile ndio utafuata wewe. Na hii ndio mila yetu. Sisi tunakufukuza, hapana, tuwezi kufukuza. Tunakupenda sana kama mtoto wetu. Banu iboju. Banyemulo.
Tunaenda lakini ushingo upande. Kwa kweli sio vizuri.
Vena. Pastor, bikwaye.
Ah,
Bila mwatenda mimi.
Unaona
sasa huku bwana
Itu.